Tuangazie timu nyingine, ni kwamba timu ya wasichana ya volleyball ya shule ya Kwanthanze imesema imejiratibu vizuri na kutetea ubingwa wake katika kimataifa, huku wachezaji na benchi la kiufundi wakiongeza maandalizi kuelekea mashindano hayo. Timu hiyo imeendelea na mazoezi makali ikilenga kuimarisha uwezo wa wachezaji, kuboresha mbinu za michezo na hata kuhakikisha kwamba inafika katika mashindano ya Afrika Mashariki. Tuwasikize wanazungumziaje hasa hatima yao na ufundi upi ambao watakuwa wanashirikisha kuhakikisha kwamba wanarejea kule nyumbani na taji la hasa kitaifa la mchezo wa volleyball.
Kwa majina ni Sheila Cheruto, mimi ndiye team captain Kwanthanze volleyball team. Hapa ni Kwanthanze. Unapoona hapa nyuma tuna prepare for our national. Tunajitahidi kwa mazoezi yetu kwa sasa. Then tunaomba tu Mungu atuwezeshe to defend our trophy. Juu last year tumekuwa national champions na East Africa champions. This year tumepitia mingi, but tunaomba tu Mungu atusaidie. Tunajua tunaweza kuwin tena.
We are ready. I want to say that we are ready for the nationals and we are ready for East Africa also. We'll be defending our champion title as national volleyball champion queens, and also in East Africa we'll be defending our titles. And I am sure that we'll be able to get to East Africa and defend our title. And for the teams that are going to meet with them, kwanza hongera for getting to passing through regionals, but we'll meet in nationals.
Watu najivunia sana sababu tumejulikana kote kama mchezo wa volleyball wasichana wameng'aa sana miaka mingi, chini ya kocha wetu ambaye ni Bwana Kingwari, alitenda mema na Mungu akambariki. Saa hii ni kocha wa kitengo cha nationali huko Rwanda. Nampatia pongezi sana kwa yote ambayo aliwatendea wasichana. Tuko na wengi ambao wamejiunga na vilabu mbalimbali. Kuna KCB, tuko na wengi huko, Pipeline tuko na wengine huko, na tunafurahia matendo mazuri ambayo alitenda kwa kuwatengeneza, kuwatayarisha wasichana wetu wa volleyball.
My name is Wambua SK. I'm the principal, Kwanthanze High School. Kwanthanze is in Machakos County, Eastern Region, and we are happy to have qualified to the nationals, just like last year. This is no mean achievement for our school, and we are ready to represent our region at that level. I want to say that since the start of the games from the zonals, we have not lost any set. And I can say that our girls are well prepared physically and mentally for the challenges that are ahead of them. I want to say that the achievement so far is as a result of discipline, determination, and hard work. We want to thank our supporters, our sponsors, our partners for kitting us, for supporting us, technical skills, among others.